Sikilize Dr. Riziki Mkali Malela, Mwafrika halisi akichambua umuhimu wa nyota katika maisha ya mwanadamu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kuna siku nilikutana na Dr. Riziki Mkali Malela tukaongea mengi kuhusu ukuu wa Mwafrika. Leo nitawashirikisha masuala ya nyota. Mkali Malela anasema nyota ni utambulisho. Nyota ni maelekezo. Nyota ni taarifa. Mamajusi wa mashariki walielekezwa na nyota mahali Yesu amezaliwa. Kupitia nyota utamjua mtu mwenye balaa umkwepe na mtu mwenye baraka umbane. Na hapo ndipo msemo fulani nyota yake ni kali ulikuanzia. Idadi ya nyota angani ndiyo idadi ya watu walioko duniani, anasema Dr. Mkali Malela. Mwafrika halisi kutokea Tanzania. Anasema ukiona nyota imeng'aa maana yake kuna mtu anang'ara somewhere. Na ukiona imefifia basi kuna mififia somewhere. Giza likiingia fanya majaribio ya kuangalia. Halafu nyota hata mchana zipo, sema tu mwanga mkali wa jua unafanya tusizione. Dunia ina mengi, lakini pia Mkali Malela anasema kuna nyota hazionekani kwa macho kabisa lakini zipo. Maana yake hawa ni watu wasionekana lakini wapo. Ndiyo maana kuna mtu anafanya mengi haonekani. Ana sura nzuri lakini haonekani. Ana elimu nzuri lakini haonekani. Anapiga kazi sana lakini hapandi cheo kwa sababu haonekani. Amerogwa? Hapana. Nyota yake imefifia. Kila mtu taarifa zake zote zimebebwa na nyota yake, ni swala la kujua tu. Kupitia nyota utajua siku yako ya bahati na balaa. Utamjua mpenzi sahihi na mpenzi chenga. Utamjua mshirika sahihi katika kazi na biashara na mshirika tapeli. Nyota yako ndo itakwambia ni madini gani uvae. Manukato gani yanakufaa. Kipaji chako ni kipi? Mambo ya kujiepusha nayo ni yapi? Chakula chako ni kipi? Magonjwa hatari yanayoweza kukudhuru ni yapi? Rangi zipi za nguo unatakiwa kuvaa na uzivae siku zipi? Sio kujivalia valia tu. Ndiyo maana kuna rangi za nguo ukivaa kila unayekutana naye anakuharibia siku yako. Tatizo ni nyota. Elimu ya nyota inatakiwa kufundishwa kwa kila mtu. Shuleni tumefundishwa sema shalo sana inaitwa unajimu. Sijui unaikumbuka? Elimu hii wazungu wanaita astrolojia. Wakristo wanaita ushirikina. Wabongo wanaita mizengwe na utapeli. Dr. Mkali Malela anaita ujuzi uliopitiliza katika kujua uhusiano uliopo kati ya nyota na maisha ya mtu. Mtihani mkubwa ni kujua nyota yako. Ukienda tofauti na nyota yako lazima upate tabu sana hapa duniani. Utafungua biashara itakufa. Kila ukiajiriwa unafukuzwa kazi. Kila ukipata mpenzi anakutenda. Kazini kila mtu anakuchukia wewe, gundu gundu tupu. Ukijua nyota yako vizuri utaweza kujiepusha na matatizo mengi ya kimaisha, ndoa zitadumu. Biashara zako zitashamiri na mikosi itakuondokea mbali. Zipo njia mbalimbali za kujua nyota yako, lakini Dr. Mkali Malela anasema njia moja tu ndo ya uhakika, hizo nyingine ni chenga. Wengi huwa wanasema nyota yako naangalia herufi ya jina lako. Kosa kubwa. Njia sahihi ni kutumia herufi za jina lako na jina la mama yako kwa pamoja. Linatumika jina la mama kwa sababu hakuna mama anayebambikiwa mimba na mtoto. Na jina unalotumia kujua nyota yako ni ile jina ulilopewa siku ya kwanza umezaliwa. Jina la kwanza kutamka. Sasa kama ulibatizwa hilo sio jina lako. Rudi kwenye jina lako lile ndo limebeba nyota yako. Hata jina la mama yako tumia lile alilopewa siku amezaliwa, usitumie lile la ubatizo.
Jina la ubatizo halijabeba nyota yako. Hapa napo kuna mtihani kidogo. Sasa nataka twende hatua kwa hatua. Hebu andika jina lako la kwanza hapo ulipo na jina la kwanza la mama yako la dingi achana nalo. Mfano jina lako ni Amina na jina la mama yako ni Neema. Tafuta jumla ya herufi zote za jina lako la kwanza na la mama yako la kwanza. Halafu gawa kwa nyota 12. Itakayobaki ndo namba yako ya nyota. Tunagawa kwa 12 kwa sababu kuna nyota 12 tu, yani punda, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, nge, mshale, mbuzi, ndoo na samaki. Sasa hiyo jumla unaipataje? Inapatikana hivi, kila herufi ina namba yake. Mfano herufi A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4, C ni 5 na D ni 6. Unakwenda hivyo mpaka Z. Sasa kama unaitwa Abia maana yake utachukua A moja, B 2, jumlisha I ambayo ni 9, jumlisha A ambayo ni 1. Jumla unapata 13, yani jumlisha 1, jumlisha 2, jumlisha 9, jumlisha 1. Uje kwenye jina la mama yako, kwa mfano anaitwa Ana. Maana yake utachukua A moja, N 14 na A moja, jumla ni 16. Baada ya hapo chukua jumla ya jina lako Abia 13 na Ana 16 jina la mama yako, jumla unapata 29. Sasa swali la mwisho jiulize, katika 29 kuna 12 ngapi? Utakuta ziko 2 na kubaki 5. Sasa hiyo 5 ndo namba ya nyota yako. Angalizo. Ukitumia kalkuleta kugawanya utapata majibu yenye points ambazo zitakuletea shida. We tumia ile njia yetu ya kwenda na inabaki kichwani. Baada ya hapo unakwenda kwenye orodha 12 za nyota kila moja kwa namba yake. Kwa hiyo ikibaki moja ni nyota ya punda. Ikibaki mbili ni ng'ombe. Ikibaki tatu ni mapacha. Ikibaki nne ni kaa. Ikibaki tano ni simba. Ikibaki sita ni mashuke. Ikibaki saba ni mizani. Ikibaki nane ni nge. Ikibaki tisa ni mshale. Ikibaki 10 ni mbuzi. Ikibaki 11 ni ndoo. Na ikibaki 12 ni samaki. Kwa hiyo Abia nyota yake ni simba. Jaribu kukukutua kwanza nyota yako halafu tuendelee. Ukishindwa kula pozi kisha mpigie Dr. Mkali Malela kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Najua umeelewa, sasa tuendelee. Hatua ya sasa ni kujua nyota yako iko kundi gani. Je, inaendana na nyota zipi na ni nyota zipi hutakiwi kushirikiana nazo kabisa? Ukishirikiana nazo umekwisha. Dr. Mkali Malela anasema hizi nyota 12 zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni moto, ambayo inabeba nyota ya punda, simba na mshale. Kundi la pili ni maji, ambalo inabeba nyota ya nge, samaki na kaa. Kundi la tatu ni upepo, ambayo inabeba nyota ya mapacha, mizani na ndoo. Kundi la nne ni udongo, ambayo inabeba nyota ya ng'ombe, mashuke na mbuzi. Dr. Mkali Malela anasema lengo la kugawa makundi haya ya nyota ni kukusaidia kujua ni mtu mwenye nyota gani anakufaa katika biashara, mapenzi, urafiki, ibada na tiba. Kwa mfano udongo unahitaji maji ili kuotesha mimea. Kwa hiyo mwenye nyota ya udongo na maji wakiungana katika jambo lolote lazima wafanikiwe. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo makala hii kutoka kwa Dr. Mkali Malela.